Aliwahutubia wanawake siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallama Madina pale. Katika hutuba yake akasema, maashara nisai, yenye wanawake, tasaddaqna, jitumeni kufanya kazi za halali, mupate riziki za halali, muwe mnatoa sadaka. Maana sadaka ni ibada, na huwezi kuchukua kwa mumeo haki ya mumeo ukasema natoa sadaka. Mtu hufanya ibada hii kwa chake cha halali kizuri. Kwa hiyo akawahimiza wanawake nao wana wajibu wa kutoa sadaka. Tasaddaqna, toeni sana sadaka. Wa akthirna min alistighfari, na muwe na tabia ya kuleta istighfari kwa wingi. Kila mara mseme astaghfirullah, astaghfirullah. Sababu ya kuwaambia hivyo akasema, fa inni raaitu kunna akthara ahli nari, mimi nimekuoneni nyinyi wanawake na kawaona lini ile Lailatul Israi wal Mi'raj, alipofanya ile safari ndefu, kakaguzwa pepo, kakaguzwa moto, kakaguzwa mambo mengi. Asema mimi nimekuoneni nyinyi wanawake wa umati wangu, wengi wenu ndo mnakuwa motoni. Kwa hiyo jikomboeni kwa kufanya vitu kama hivi vya kheri. Toeni, toeni sana sadaka, na kila wakati mtenge wakati mlete istighfari. Istighfari inafuta makosa na sadaka inafuta makosa. Aliposema hivyo Mtume, qalat imra'atun minhunna jazla, alikuwepo katika mkutano huo mwanamke mmoja anayetumia akili zake vizuri sana, yani ana ufahamu wa mbali. Huyo mwanamke akauliza swali, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Allah, wama lana aktharu ahli nari, sisi wanawake tuna nini mpaka tukawa wengi tunaenda motoni? Tatizo letu ni nini? Mtume akawaambia kwa kumjibu yule mama, nyinyi tatizo lenu tukthirna laana wa takfurna alashira wama raaitu naqisatu alaqli wa dinin aghlaba lidhi lubbin minkunna. Mambo matatu kawaambia. Kwanza, tukthirna laanata, nyinyi wanawake mna tabia ya kufanya mambo ya laana kwa wingi. Laana, maneno kwanza, wako more talkative, wasemaji semaji sana, na Mtume ametuhimiza sana tudhibiti matumizi ya ulimi. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khairan au liyasmut. Kati yenu anayemwamini Allah na anajua kuna siku ya mwisho, akiongea achague maneno, aseme maneno ya kheri. Kama hana maneno ya kheri, bora anyamaze kimya. Ulimi unaponza, una maafa makubwa. Hasa wanawake wao hawadhibitiki kwenye usemaji, yanawatoka tu, yanawatoka tu, yanawatoka tu, mazuri mabaya, mbovu mbaya, wao wanatupa tu, na maneno mengine yanakuwa sio mazuri, mipasho, kusengenya na mambo mengine. Halafu pia si maneno tu, mpaka na matendo. Angalia, wameambiwa wanalaaniwa wenye kuunganisha nywele, lakini kazaliwa na nywele zake za Kiafrika za kipilipili, hazitaki, atafuta nywele za Kikorea au za Kihindi au za Kizungu. Si mnamuona? Yaani imekuwa kwenye dini ni katazo, lakini imeingia mjini ndo fashion sasa, mtu anaunganisha nywele, na kuna vituo kabisa vya kufanya kazi hiyo. Na dini imesema analaaniwa yule muunganishaji, yani fundi anapewa kichwa, na yule mwenye kuunganishwa, na pengine hata na huyo anayeuza hizo nywele pia anaingia hapo. Sasa matendo kama haya wanafanya sana ya kubadilisha badilisha maumbile, sivyo walivyoumbwa, anajirekebisha awe vingine, ni kosa kisheria. Kwa hiyo nyinyi wanawake mnafanya matendo ya laana kwa wingi, maneno na matendo mnakithirisha, na hichi ndo kinawaponza wengi, mnaishia kuwa ni watu wa motoni. Watakfurna al-ashira, na tabia yenu wanawake wengi hamuna heshima kwa waume zenu, yani mnakufuru yale mafungamano, juhudi za waume zenu nyumbani.
Yaani wewe ukiangalia kasi ya uchumi ilivyo sasa hivi, halafu umejihangaisha, umepata dagaa, sema hii ndo nyumba hii ya kuliwa dagaa tu, umeona mie ndo akula dagaa kila siku. Basi afadhali limepatikana, mwingine hata dagaa hakupata. Yaani mie natembea mpaka watu wananiweka alama, nguo sina, unitafutia. Huna uwezo. Sasa haongei lugha nzuri, angalau akakuombea dua, maneno machafu ndo yatatoka na wewe akuonyeshe kwamba huna maana. Unachoka taabani hali yako hapo ulipo. Kwa hiyo wanakuwa hawana mahusiano mazuri na waume zao, wengi wao majumbani. Walalamikaji kupita kiasi na malalamiko yaliyokuwa hayajaenda shule. Na la tatu akawaambia, wama raaitu min naqisati aqlin wa dinin aghlaba lidhi lubbi minkunna. Na la tatu, sijaona mimi viumbe waliopungukiwa na dini na waliopungukiwa na akili, kitu kilichoghilibu kwa viumbe watahiniwa wawili, yani wanadamu na majini. Sijaona zaidi yenu wanawake. Kwa maana hivyo wanawake wa kijini na wanawake wa kibinadamu tabia zao zinafanana, ndo zile zile. Mambo matatu yanawapelekesha sana motoni. Kwanza, tukthirna laana, mnakithirisha mambo ya laana. Pili, watakfurna alashira, hamuthamini juhudi za waume zenu. Mmeambiwa muwaheshimu waume, lakini waume wanakuwa wako kwenye hali mbaya majumbani mwao. Tatu, Mtume akasema wama raaitu min naqisati aqlin wa dinin, sijaona viumbe wenye upungufu wa akili na upungufu wa dini. Naqisati aqlin wa dinin, waliopungukiwa na akili na waliopungukiwa na dini. Aghlaba lidhi lubin, jambo ambalo ndo liko juu kwa viumbe waliopewa akili, watahiniwa, athaqalaini, binadamu na majini. Min kunna, kuliko nyinyi wanawake. Wanaume angalau wengine wako wametengenea, wako vizuri, lakini wanawake wengi mko chini.